بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به، ومن وجدتموه وقع على بهيمة فاقتلوه واقتلوا البهيمة. ndani peke yake. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal-maf'ula bihi, mtakayemkuta, man wajadtumuhu, mtakayemkuta, mtakayemkamata, ya'malu amala qaumi lutin, anatenda vitendo vya qaumi Luti. Ya'malu amala qaumi Lutin, anatenda vitendo au kitendo cha qaumu Luti. Faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi, muweni mtendaji na mtendewa, muweni anayefanya na anayefanyiwa. Waman wajadtumuhu waqa'a ala bahima faqtuluhu waqtulu albahima, na mtakayemkuta au mtakayemkamata anamuingilia mnyama. Waman wajadtumuhu waqa'a ala bahima, na mtakayemkuta anamuingilia au amemuingilia mnyama, faqtuluhu, muweni, waqtulu albahima, na muweni mnyama huyo, na muweni mnyama. Rawahu Ahmad wal arba'a wa rijaluhu muwaththaqun illa anna fihi ikhtilafa. Ameipokea hadithi hii al-Imam Ahmad katika al-Musnad wal arba'a, na wanawachuoni wale wanne ambao ni Abu Daud ameipokea katika Sunan, na Tirmidhi ameipokea katika al-Jami', na Ibn Majah kadhalika, na An-Nasai au An-Nasai na Ibn Majah wamepokea hadithi hii katika sunani zao, na wapokezi wake ni wenye kuaminika. Illa anna fihi ikhtilafa, isipokuwa ndani yake kuna ikhtilafu. Illa anna fihi ikhtilafan, isipokuwa ndani yake kuna ikhtilafu. Hadithi imebeba vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinazungumzia masala ya amali ya qaumi Lut, matendo ya qaumu Lut, na imetajwa kwamba hukumu yake ni kuuawa mtenda na mtendewa, anayefanya matendo hayo na anayefanyiwa. Na hadithi ni sahihi kama anavyoeleza Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hicho kipengele cha kwanza. Na fakra ya pili inazungumzia masala ya mtu anayemwingilia mnyama, anayemwingilia mnyama atakiwa auliwe mtu huyo na auliwe mnyama kadhalika. Na kipengele hiki cha hadithi vile vile sahihi, na ameelezea Sheikh Al-Albani juu ya masala hayo. Na ikhtilafu iliyopo haiathiri sana juu ya usahihi wa hadithi hii. Tayib, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ametoa maelezo kuhusiana na jarima hii na fahisha hii, yani amali hii ya qaumu Lut, maelezo mazuri yanayofungamana na suala la uchafu wa qaumu Lut, ya amali ya qaumu Lut, kwamba mafsadatu liwat, ufisadi unaopatikana katika liwat au matendo ya qaumu Lut ni min a'zami almafasid, ni katika mafsada makubwa sana, na ni katika a'zamu almaasi, falaysa fi almaasi a'zam mafsadatan minha.
Hakuna maasi yaliyokuwa mabaya zaidi, yalikuwa machafu zaidi kuliko amali ya qaumu Lut. Yani hii inafuatia baada ya ufisadi wa kufru billah. Ibn Qayyim anasema wa hiya tali mafsadatu lkufri, hiyo mafsadata lkufri, na hii inafuatia ufisadi wa ukafiri, baada ya ukafiri madhambi haya. Wa rubbama kanat a'dhama mafsada min mafsadati lqatli, na huenda ikawa ufisadi wake ukawa ni ufisadi mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa kuua. Kitendo cha kaumu Lut ni mwanamme kumwingilia mwanamme mwenzie au mwanamme kuingiliwa na mwanamme mwenziwe, inaitwa amal ya qaumu Lut, kwa sababu watu waliokuwa katika zama za Nabiullahi Lut, Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam alipelekwa kwa watu wa Sodoma na miji iliyokuwa jirani na Gomora. Watu hawa walikuwa wakivifanya vitendo hivi, walikuwa na amali nyingi ambazo ni chafu. Miongoni mwa amali hizo walikuwa wakiingiliana wanaume kwa wanaume, kama Allah tabaraka wa taala anavyoeleza kwenye Qur'an, akawaambia ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hajawahi kuwatangulieni yoyote katika walimwengu tangu dunia imeumbwa, hakuna aliyewahi kufanya kitendo hiki. Nyinyi ndio watu wa mwanzo kabisa kufanya mambo haya. Nabiullahi Lut alayhi salatu wassalam alipewa mtihani kwa kupelekwa kwa watu hawa, kwa sababu umma wake Allah tabaraka wa taala amewapa mtihani ambao hawakupewa watu wa umma nyingine, na Allah tabaraka wa taala aqabahum uquba lam yuaqib biha ahadan min alalamin, akawaadhibu adhabu ambayo hajawahi pia kuwaadhibu wote katika walimwengu. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, ilipokuja amri yetu tukapeleka adhabu kwa wao, tukafanya juu yake, yani juu ya ardhi wanayoishi tukaifanya kuwa ni chini yake. Wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwama. Allah asema tukawapelekea wao mawe ya udongo ambayo toka motoni, udongo mkavu. Allah akapeleka mawe, ikawa wanapigwa madongo yale au mawe yale yalikuwa ni musawama, yametiwa alama maalum kwamba hili linakwenda kumpiga mtu fulani na halimkosi mtu. Kwa hiyo wakaadhibiwa adhabu kali. Fajamaa alayhi min anwa'i aluqubat, Allah akazikusanya juu yao dhidi yao sampuli mbalimbali za adhabu, ihlak wa qalbu diyar alayhim wal khasf bihim. Allah amepelekea, amewaangamiza, akaipindua nchi yao au miji yao akaipindua, akawadidimiza katika ardhi. Warajamahum bilhijara, akawapiga kwa mawe, minas samaa, kutoka mbinguni. Allah akawatesa kwa adhabu ambayo hajawahi kuwatesa watu wengine katika ulimwengu, kutokana na ubovu au uovu na ufisadi unaopatikana katika jarima hii. Amal ya qaumu Lut, mambo ya liwat. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye imethibiti kutoka kwake kwamba amesema laana Allahu man amila amala qaumu Lutin, Allah amlani anayefanya matendo ya qaumu Lut. Allah amlani anayefanya vitendo vya qaumu Lut. Laana Allahu man amila amala qaumu Lutin, laana Allahu man amila amala qaumu Lut. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoa laana kwa mtu mwenye kufanya vitendo hivi, na wala haijathibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani zani, amemlani mzinifu kwa mara tatu katika sehemu moja kama hivi. Na ndio maana pia walipotokea baadhi ya watu walipokuwa wakimpigia rajmu Maiz bin Malik, wakawa wanampa maneno mabaya, qabahaka Allah kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Kadhalika katika hadi ya yule mlevi aliyopigwa hadi, kina Khalid bin Walid wakawa wanamsema vibaya, la'anaka Allah, qatalaka Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la tu'inu shaytan, la tu'inu shaytan ala akhikum, msimsaidie shaytani dhidi ya ndugu yenu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasarihi mara tatu katika hadithi moja, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin, thalatha marrat, thalatha marrat yal'anu man amila amala qaumi Lut fi hadithin wahid.
Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiomba laana imteremkie mwenye kutenda matendo ya qaumu Lut. Tayib, sasa hadithi yasema mtakayempata anatenda amali ya qaumi Luti muweni anayefanya na yule anayefanyiwa. Sasa swala linakuja, je, adhabu ya qaumu Lut, ya mwenye kutenda amali ya qaumu Lut, adhabu yake na haddi yake itakuwa kama vile haddi ya zina, au hii ni nzito zaidi, au inakuwaje? Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya suala hili. Kuna kauli tatu, thalathat aqwal. Madhhab ya Malik yeye anasema anna uqubata alliwati aghlab min uqubati zina, adhabu ya liwati ni nzito zaidi kuliko adhabu ya zina. Nayo pia vile vile inapokewa kwamba ni riwaya katika riwaya za Imam Shafi'i rahimahullah na Imam Ahmad, asema adhabu yake ni kuuawa, fa'ilan kana au maf'ulan bihi, anayefanya au anayefanyiwa, ameoa au hajaoa, adhabu yake ni hii moja tu. Na hiyo ndio kauli ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu na Ali bin Abi Talib na Khalid ibn al-Walid na Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Abbas na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhum, isipokuwa wamekhtalifiana tu katika sifa ya kumuua mwenye kutenda amali ya qaumu Lut, lakini wote wameafikiana hawa tuliotaja kwamba ukuba yake itakuwa ni aghlab, itakuwa nzito. Anayetenda amali ya qaumu Lut nayo ni kuuawa, nayo ni kuuawa. Pia vile vile katika tabi'in ni kauli ya Abdullah ibn Ma'mar na Az-Zuhri wa Rabi'atu ar-Ra'i na Ishaq bin Rahuya au Rahawaihi na baadhi ya wanawachuoni. Kuna riwaya nyingine ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad, wao wanasema kwamba ukuba yake itakuwa kama vile ukuba ya zani, ni mwenye kufanya au mwenye kufanyiwa, kama vile mzinifu tu, hakuna tofauti. Wa hadha qawlu Ata, na hii ndio kauli ya Ata wal Hasan wa Sa'id ibn Musayyib wal Nakhai wa Qatada. Hii kauli yao wanasema hukuba anayostahiki kupata mwenye kufanya amali ya qaumu Lut haina tofauti na nani? Na azani, haina tofauti. Hiyo ni kauli ya tabi'in, yani wengi katika tabi'in, tena kibaru tabi'in, Ata bin Abi Rabah, Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri, Sa'id bin Musayyib bin Hazan, An-Nakhai, Ibrahim An-Nakhai, Qatada bin Da'ama As-Sadusi, Wal-Auza'i, Imam Ahli Sham, kwa sababu imepokewa riwaya katika sunan ya Imamu Al-Baihaqi kutoka kwa Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idha ata ar-rajulu ar-rajula fahuma zaniyan, akasema mwanamme akimwingilia mwanamme mwenzie basi hao ni wazinifu. Kuna riwaya ambayo imepokewa katika na Imamu Al-Baihaqi inaeleza hivyo. Kwa hiyo hukuba yake itakuwa ni sawa. Al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala yeye anaona kwamba adhabu yake iko chini kidogo ya uzinifu, duna uqubati zina. Akasema ukuba yake itakuwa ni ta'zir, atafanywa ta'zir. Watu wale wa kauli ya kwanza ambao tumewataja na ndio kauli ambayo ina nguvu, wanasema kwa sababu hakuna katika maasi, laisa fil maasi a'zama mafsadatin min hadhihi al-ma'siyah, laisa fil maasi a'zamu mafsadatan min hadhihi al-ma'siyah, hakuna katika maasi yaliyo makubwa zaidi au ufisadi ulio mkubwa zaidi kuliko maasi haya. Na Allah tabaraka wa taala akakusanya kwa watu wake waliofanya watu wa mwanzo adhabu nyingi zikarundikana juu yao kama tulivyoeleza. Jaala alaiha safilaha wa amtara alaihim hijaratan min sijilin mandud wa khasafa bihim qallaba diyarahum wa ahlakahum, akakusanya adhabu zote akazirundika kwa watu wa sampuli moja. Na huko akhira bado kuna adhabu nyingine inawasubiri. Tayib, wanawachuoni katika masahaba wamekhtalifiana kuhusiana na sifa ya kumuua mwenye kutenda amali ya qaumi Lut. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yeye anasema ara an yuhraqa bin-nar, sasa mimi naona kwamba achomwe kwa moto. Kama mtamtafutia tairi, mtamkusanyia kuni na petroli, tie moto kwa sababu ya jarima aliyoifanya. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini kauli hii Ali bin Abi Talib itakuwa inapingwa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba hairuhusiwi kufanyaje? Kuua, kumuua mwanadamu au kuua kwa moto hairuhusiwi, hairuhusiwi, kama yeye alivyowafanya wale wafuasi as-Sabaiya, wafuasi wa Abdullah bin Saba, walipomwita kwamba yeye ni Mungu, akakusanya moto akawaingiza katika moto. Asema lamma raaitu al-amra amran munkara ajadtu naran wa da'awtu qambara. Lamma raaitu al-amra amran munkara ajadtu naran wa da'awtu qambara. Nilipoona jambo sasa limeshakuwa jambo la munkar, nikauwasha moto kisha nikamwita Qambar. Qambar ni mmoja katika wafuasi wake ambao yeye alikuwa akiwatumia katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo anasema nikamwita njoo, haya watumbukize kwenye moto wa watu hawa. Ibn Abbas akalipinga ile, akasema lau kwamba mimi ningewaua tu, kwa sababu la yuharriq bin nar illa rabbun nari. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema yeye anaona yurma min shahiqin, mtu mwenye kufanya amali ya qaumu Lut atupwe, asukumwe kutoka kwenye sehemu ya mbali juu, kama atapandishwa juu ya mlima mrefu alafu asukumwe, au juu ya gorofa kama ya 15 10 ngapi, akishaweka kule juu asukumwe huko anguke mbali yake. Qatalahu Allah, mwenye kufanya amal ya qaumu Lut. Thumma yutba'u bilhijara, kisha akishaanguka chini watu waanze kumpiga mawe. Akishasukuma kutoka huko juu, wengine wamekaa chini wanamsubiri, akitoa tu mawe yaanze pigwe mawe mpaka akisha kwamba amekwenda zake, hayupo tena. Tayib, wale waliosema kwamba adhabu ya qaumu Lut au amali ya qaumi Lut ni chini ya adhabu ya zina, wanasema hivyo kwa sababu, miongoni mwa sababu hizo wanazitoa wanasema kwa sababu haya ni maasi ambayo hayakuwekewa haddi, hayakuwekewa adhabu maalum. Hivyo basi adhabu yoyote ambayo haikuwekewa haddi maalum kwa nasi ya Qur'ani au Sunna, basi inabakia kuwa ni ta'zir, na ta'zir inakuwa ni duna alhaddi. Ta'zir inakuwa chini ya nini? Chini ya haddi. Lakini taalilati zote hizi zinazotolewa haziwezi kusimama mbele ya kauli za masahaba na ijma'i yao juu ya kuwa haddi ya Lutiyu ni kuuawa, na zaidi ya hapo, isipokuwa kaifia sasa inakuwa inashtad. Lakini zani kama akiwa ni ghairu muhsan la yuqtal, yujlad, tofauti na amil amala qaumi Lut, kwa kuwa amekwenda kinyume na maumbile na fitra, basi adhabu yake itakuwa ni ashad, adhabu yake itakuwa ni kali. Na hili ni jarima ambalo limeenea katika mujtamaa kwa kiasi kibaya sana, kiasi cha kutisha, kiasi kibaya kabisa cha kutisha. Ni jarima ambalo limeenea au ni madhambi ambayo yameenea kwa kiasi kibaya sana, mpaka yamekuwa katika baadhi ya maeneo ni mambo ya kawaida kuambiwa, yule bwana afanywa matendo ya kaumi Lut, au yule anafanya matendo ya kaumi Lut. Ni kitu kinaonekana hakina tena kigegezi na kinyaa ndani yake, ni kama ni jambo la kawaida. Lakini hakuna maasi yaliyo mabaya, afadhali mla unga anayekula unga wake kuliko mtu mwenye kufanya vitendo hivi, kwa sababu yufsidu almujtama, anauharibu mujtama kwa kiasi kikubwa sana. Anayekula unga anaharibu yeye mwenyewe akili yake na nafsi yake. Lakini waonaje kwamba mtu anakuja na matendo ya kaumu Lut akiwa yeye afanyiwa, anawashawishi watu wamfanyie, mshawishi huyu na mshawishi yule, hivyo hivyo anakwenda naye. Ni maradhi mtu akishakuwa nayo kuyaacha ni kazi moja ngumu sana, illa an yuwaffiqahu Allah. Lakini hawa ikiwa iko mbele na taufiki ya Allah ikiwa iko mbali, basi anaweza kuwaharibu watu wote wote, akawavuruga, ikawa wanafanya matendo haya. Na hii ni laana ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala hawezi kumsitiri mtu wa sampuli hiyo, lazima atamfedhesha ala almala, atamfedhesha mbele za watu, na athari zake ziko wazi, zinapatikana kwa mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa matendo haya, na anadhihiri mbele za watu kwamba kumbe hili lafanyiwa matendo ya kaumu Lut, pumbavu hili, kumbe jinga hili lafanya matendo ya kaumu Lut. Basi nasalullah alafia wassalama. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ضرب وغرب، وأن أبا بكر ضرب وغرب، وأن عمر ضرب وغرب.
Rawahu Tirmidhi wa rijaluhu thiqatun illa annahu ikhtulifa fi waqfihi wa raf'ihi. Hadithi inayofuatia imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama dharaba, alipiga haddi, yani haddi ya mzinifu ambaye hajaoa au hajaolewa ni kupigwa bakora. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam dharaba, aliwapiga watu bakora, yani aliwapiga watu wazinifu, aliwachapa kwa fimbo. Wa gharraba, na akawasafirisha watu akawapeleka ugenini, kwa maana kwamba amewafanya nafyu, annafyu katika uquba au adhabu anayostahiki mwenye kufanya azina na hali ya kuwa hajaoa, atakikana achapwe bakora 100, kisha asafirishwe, aondoshwe katika mji wake mwaka mzima, atafute mahali apelekwe huko, au aingizwe gerezani, afungwe jela mwaka mzima, taghrib am. Sasa Mtume sala salama amepiga bakora hizo au mijeledi hiyo, na vile vile amefanya taghrib, amemwondosha mtu huyo aliyempiga kwa mwaka mmoja. Kadhalika Abu Bakar na kadhalika Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo abadahu an watanihi binnafi limuddati sana, ndiyo hukumu inayotakiwa. Amempeleka nje mji wake kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo hadithi inafahamisha kwamba Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma wameitekeleza hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna yake katika ukhalifa wao, wakampiga mzinifu ambaye bado hajaoa au hajaolewa mijeledi 100 kama ilivyokuja katika aya, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Katika aya ya pili ya Suratu Nur, sura ya 24, anasema Allah tabaraka wa taala, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme wapigeni kila mmoja mijeledi 100. Kwa hiyo katika hadithi pia imekuja wataghribu am, na kumsafirisha, kumuondosha katika mji mwaka mzima, asikae tena mazingira yale, kwa sababu mazingira yashamchafukia, akapata vishawishi tena vikurudi katika zinaa, apelekwe huko mbali. Na kwa sasa hukumu laiki, atiwe jela, afungwe mwaka mmoja, atulie kwanza huko, atapata akili. Na makhalifa wawili nao vile vile walifanya hivyo hivyo kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii au kwa hilo linafahamisha ya kwamba hadi hii imeendelea kuwepo na wala haikufutwa. Hiyo itakalo lifahamike. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء وقال أخرجوهم من بيوتكم، رواه البخاري. Anasema imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almukhannathina min arrijali, amelani Mtume, amewalani Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewalani makhanithi katika wanaume. Mukhannathina min arrijali, makhanithi katika wanaume, yani wenye kujifanya kama wanawake katika wanaume. Walmutarajjilati min annisai, na wenye kujifanya wanaume katika wanawake. Waqala, na akasema, akhrijuhum min buyutikum, watoweni katika majumba yenu, fukuzeni, toweni katika majumba, msikae na mukhannathina min arrijal, kwa sababu alkhanith man fihi linun, ni yule anayejilegeza akajivunjavunja akitembea kama mwanamke. Watathanni watashabuhu binnisa, na akajifananisha na wanawake, fi zijihi, katika mapambo yake, wa harakatihi wa kalamihi, na harakati zake, maneno yake. Mwanamke sasa, toa kwenye nyumba yako, chukua mabegi yako kwenda huko, kafirie mbele ya safari, hakuna kukaa hapa. Wajua huyu tabia yake, hakuna vitu namna hiyo. Toeni makhanithi katika majumba yenu. Hapa haina maana mukhanithin ni yule anayefanya amali ya qaumu Lut, kwa sababu kuna watu na tabia hizo wanaonekana kama wana homoni za kike, kwa sauti zao, mambo yao, tabia zao. Hawa watakikana watolewe katika nyumba, wasikae, watafute mali huko, wende mbele ya safari. Na wale wenye kuifanya wanaume katika wanawake, kuifanya ni madume, Wanajifananisha na wanaume katika matendo yao, katika khasaisi zao, maneno, mavazi na kila kitu. Watoeni vile vile katika nyumba zenu, wasikae, msikae nao watu hao, kwa sababu ni watu waovu, sije ikawapata na nyinyi laana yao. Kwa hiyo hadithi hii inatupa faida kwamba mukhannathuna min arrijal hum alladhina yashtabihuna au yatashabbahuna binnisa, wenye kujifanya makhanithi katika wanaume ni wale wanaume wanaojifananisha na wanawake, fi harakatihim, katika harakati zao, yani katika zile movement zake anavyofanya, wa mishiyatihi, na mwendo wake, wa takasurihi, na kule kujivunja kwake, wa libasihim, na mavazi yao, wa ghairi dhalika min alumur alkhasat binnisa, na mingineyo katika mambo ambayo ni hasa kwa wanawake. Tayari washai kupatikana baadhi ya vijana wenye tabia hizo, wakawa wanafanya zile khasais za nisa, mabaraza ya wanawake, wakizungumza wenyewe wanavyozungumza, wazungumza kike, ndio marafiki zao na kila kitu, wao ni wanawake tu na wanawake, ili mambo haya yasije yakaingia ufisadi wake kwa watu wengine. Allahu almustaan. Hao wanaitwa aljinsu thalith, jinsi ya katikati, jinsi ya tatu, kwa sababu aljinsu jinsani, jinsi ziko mbili, mwanamke na mwanamme. Sasa wao wajifanya wako katikati hivi, aljinsu thalith. Kwa hiyo watu kama hawa watakikana amali zao zikidhihiri waondolewe. Na wahalatuhum wallahi yanda ilaiha aljabin, yanda laha aljabin. Ama wanawake wenye kujifananisha na wanaume katika maneno na vitendo vyao, kadhalika hawa wamedhihiri katika wakati huu, wamo wana muzahama katika, wanafanya muzahama wanaume na kusongamana nao katika ofisi, katika sehemu mbalimbali, marafiki mbalimbali za dola na masharika mbalimbali, walifanya wao ni madume, kila kitu wako mbele mbele, wao hawajali. Watu kama hawa vile vile fukuzeni, watoeni kwenye majumba yenu, kwa sababu hawa wamekusudia kubadilisha maumbile ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hadithi inafahamisha kwamba kujifananisha mwanamme kujifananisha na mwanamke ni laana. Mwanamme anajifananisha na mwanamke anastahiki laana, na mwanamke anajifananisha na mwanamme kadhalika anastahiki laana. Kwa hiyo kufanya hivyo ni katika muharramat, bali ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa. Lianna lanata la talhaqu illa sahiba kabira, kwa sababu laana haistahiki wala haimpati isipokuwa yule mwenye kufanya madhambi makubwa. Sheikh Abdurrahman As-Saadi rahimahullahu taala katika maelezo ya hadithi hii anasema al-aslu fi jamii al-umuri al-adiyya al-ibaha, asili katika mambo yote ya kawaida ni mubaha, ni halali kufanya. Fala yahrumu minha illa ma harrama Allahu wa rasuluhu, hapana haramu katika vitu hivyo ila vile alivyoviharamisha Allah na mtume wake. Imma lidhatihi, imma kwa dhati yake kalmaghsub, wa imma likhubthi maksabihi, wa imma litakhsisi lhilli fihi biahadi sinfaini, imma kwa dhati yake kama vile ya kitu chenye kuibwa ambacho kimeibiwa ni haramu kwa dhati yake, haifai kukitumia, au kwa sababu ya ubaya wa chumo lake, imma kwa sababu ya kuhusishwa na uhalali katika moja ya jinsi mbili, kama vile dhahabu na fedha na hariri. Hivi ni vitu hasa kwa wanani? Kwa wanawake. Imma kitu kitakuwa ni halali, ni haramu kwa dhati yake, kama kitu ambacho kimenyang'anywa mahali, kimeporwa, ni haramu kukitumia, au kitu hicho ni halali lakini kwa baadhi ya jinsi, lakini jinsi ya nyingine si halali, kama vile dhahabu. Kuvaa dhahabu ni halali kwa mwanamke wa mujibu wa kauli ya jamahiri ulama, lakini ni haramu kwa wanaume. Kadhalika harir, mavazi ya harir au vitambaa vya hariri ni halali kwa wanawake, ni halali kwa wanawake wa umma huu, na ni haramu kwa wanaume kutumia harir kwa sababu ni khasu bin nisa. Ama uharamu wa kujifananisha mwanamme na mwanamke na aksi yake, au mwanamme kujifananisha na mwanamke au mwanamke kujifananisha na mwanamme, hiyo ni amu fi libasi wa ghairihi. Jambo hili litaenea, itakuwa ni amu katika mavazi na kitu kingine. Kwa hiyo haifai mwanamme kujifananisha na mwanamke akaiga sauti ya kike au akajifananisha sauti ya kike au akawa atembea na vile anavyojiweka, mambo yake ni ya kike kike, kila kitu kike. Mambo haya ni haramu, na mtu huyu anakuwa ni mal'un, analaaniwa.
Na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeelewana jamani? Allahu almusta'an. Hapa tumebakiwa na baadhi ya vipande vya hadithi kukamilisha mlango huu, babu haddi zina, alafu tuingie babu haddi alqadhif kwa mujibu wa kitabu changu. Hadithi iliyobakia ni hadithi ya Abu Huraira ambayo ina riwaya kama tatu. Kadhalika kuna hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Alhafidh anasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idfa'u alhududa ma wajadtum laha madfa'a. Akhrajahu Ibn Majah biisnadin dha'ifin. Hadithi ni dhaif. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema sallallahu alaihi wasallama, ziondosheni haddi, idfa'u alhududa, ziondosheni haddi, ma wajadtum laha madfa'a, muda wa kuwa mmepata au muda wa kupata katika hilo namna ya kuondosha. Yani mkipata upenyo wote wa kuondosha haddi, kama jambo lina utata mathalani, ni kweli au si kweli, basi haddi iondosheni, msimpige mtu haddi. Ondosheni haddi kwa namna yoyote mtakayopata namna ya kuiondosha. Idfa'u alhududa ma wajadtum laha madfa'a, muda wa kupata katika hadi hiyo au katika hilo njia ya kuondosha, namna ya kuondosha. Akhrajahu Ibn Majah biisnadin dha'ifin, kwa sababu amepokea kwa njia ya Ibrahim ibn al-Fadli an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu bihi. Na kwa njia hii hii amepokea Abu Ya'la katika musnadi yake, akasema katika Majma'u Zawaid, hadha isnadun dha'ifun fa Ibrahim ibn al-Fadli al-Makhzumi dha'afahu Ahmadu wa Ibn Ma'in wal-Bukhari wan-Nasa'i. Wangapi katika wanawachuoni? Al-Imam katika Majma'u Zawaid wa Manba'u al-Fawaid ya al-Haythami anasema hadha isnadun dha'ifun, au hadithi hii ni dhaifu, hadha isnadun dhaifun fa Ibrahim ibn al-Fadli, hadithi isnadi hii ni dhaifu kwa sababu Ibrahim ibn al-Fadli al-Makhzumi dha'afahu Ahmadu wa Ibn Ma'in wal-Bukhari wa والنسائي. Wanawachuoni wanne wamemdhoofisha Ibrahim bin Fadl al-Makhzumi. Kwa hiyo hadithi dhaifu. Tayib, riwaya inayofuatia akhrajahu at-Tirmidhi wal-Hakim min hadithi Aisha radhiyallahu anha bilafdh idra'u al-hududa 'anil muslimina mastata'tum. Amepokea Imam Tirmidhi na al-Hakim kutoka katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kwa tamko linalosema ondosheni hudud, ondosheni haddi kwa watu, yani msiwapige watu haddi. Idra'u alhudud 'anil muslimin, ondosheni haddi kwa Waislamu, mastata'tum, kiasi mnachokiweza. Yani mkipata namna kwamba kuna utata ndani yake, basi msiwapige watu haddi. Hadithi hii ni dhaifu, wa huwa dhaifun aidha, nayo ni dhaifu vile vile. Ya kwanza tumeona katika isnadi yake kuna Ibrahimu ibn al-Fadl al-Makhzumi, dha'afahu jam'un min al-a'imma. Ama hadithi hii, kwa sababu hadithi ya Aisha ni dhaifu, kwa sababu Imamu Tirmidhi alipoipokea katika sanadi yake kuna Yazid ibn Ziyad, naye ni matruk. Katika sanadi yake kuna Yazid ibn Ziyad, naye ni matruk. Yazid ibn man? Yazid ibn Ziyad. Warawahu al-Bayhaqi an Ali radhiyallahu anhu min qawlihi bilafz. Amepokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kutoka kwenye kauli yake yeye. Sasa hakusema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli yake yeye Ali bin Abi Talib kwa maana ni mawquf, kwa lafdhi lisemalo idra'u al-hududa bishubhati, ondosheni hadi kwa sababu ya shubha. Kama kuna shubha yoyote, utata wowote, msimpige mtu mpaka ibainike kwamba hii imethibiti, haina utata. Idra'u kwa maana idfa'u, idra'u alhududa bishubhat, Ondosheni hudud kwa sababu ya shubuhat. Hadithi hii vile vile ni dhaifun, amepokea Al-Baihaqi, wa fi isnadihi dhafun wa illatuhu, na sababu yake, illa yake, kuna mtu anaitwa Mukhtar at-Tammar. Mukhtar at-Tammar, Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala anasema munkaru al-hadith. Mukhtari huyu ni munkaru al-hadith. Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Talkhis al-Habir anasema waqad ruwiya an ghairi wahid min as-sahaba annahum qalu dhalik, imepokewa kutoka kwa asiyekuwa mmoja, ni wengi katika masahaba wamesema hivi, kuonyesha kwamba kuna asili katika jambo hili. Wallahu ta'ala a'lamu. Tayib. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا هذه القاذورات، اجتنبوا هذه القاذورات التي نهى الله عنها، فمن ألم بها فليستتر بستر الله وليتب إلى الله، فإنه من يبدي لنا صفحته نقم عليه كتاب الله تعالى. رواه الحاكم وهو في الموطأ من مراسيل زيد بن أسلم العدوي. زيد بن أسلم العدوي يتكوه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، limepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ijtanibu hadhihi alqadhurati allati naha Allahu anha, jiepusheni na huu uchafu ambao, jiepusheni na haya machafu ambayo ameyakataza Allah. Alqadhurat wingi wake au ni jamu ya qadhura, na qadharu shay ambayo ni muthallathu alain, qadhar, qadhir, qadhur ni dhiddi nadhif, ni kinyume cha kitu kisafi. Qadhir ni kitu kichafu na kina maana nyingi, miongoni mwa maana zake alfahisha, na hapa ndio iliyokusudiwa ijtanibu hadhihi alqadhurat ay hadhihi alfawahish, jiepusheni na haya machafu aliyokataza Allah tabaraka wa taala, machafu yote, azina, alliwat, alsariqa, alkhamru, shurbu alkhamri wariba na mengineyo katika mambo yaliyotajwa kwenye Qur'an na Sunna. Jiepusheni na machafu haya. Faman alamma biha, faman alamma biha, basi yule ambaye ameyakusanya ameyafanya mambo hayo, yani mtu alitokea akafanya dhambi hiyo, faman alamma biha, yule aliyefanya hayo, faliyastatiri bisitrillah, basi na ajisitiri kwa sitara ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Allah amemsitiri bado hajamfedhesha, basi ajisitiri hivyo hivyo. Ikiwa Allah tabaraka wa taala umefanya uovu, umefanya uchafu uliofanya, Allah akakusitiri wewe, watu hakukuona, habari zako hazikujulikana, kimya, ukajua wewe mwenyewe tu. Kama umeiba hakuna aliyekujua, na kama ni zinaa wajua wewe na huyo tu, basi nyinyi wawili. Atakayefanya amali hiyo, akafanya jambo hilo, Allah akamsitiri, basi amshukuru Allah tabaraka wa taala na anajisitiri, kwa sababu Allah atakufedhesha ukitaka kufedheshwa. Sasa ukitaka kujifedhesha, faman waliyatub ila Allah, na atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Ukitubia kwa Allah, Allah atakusitiri, utapata sitra ya Allah, Allah atakusitiri baada ya kufanya tauba. Waliyatub ila Allah, na atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Na kama ni wizi, basi kile ulichokiiba utakana ukirudishe, ndio tauba inakamilika. Ndio tauba, kwa sababu ni dhulma. Kwa hiyo urudishe kile ulichokiiba, utafute mali ukakiweke, jamani, hapa kuona kwamba pengine kitamfikia mwenyewe, au mwenyewe kalala, wamsogezea kitu chake hiki, afu akimbie ende zako. Basi akiamka akikuta kitu chake hiki hapa, nani kaleta? Basi wewe kashakusitiri Allah tabaraka wa taala. Lakini usipokileta utakuja nacho siku ya Kiyama. Waqad khaba man hamala dhulma, atakuwa amekula hasara yule atakayebeba mzigo wa dhulma. Watu siku ya Kiyama watabeba mizigo yao ala dhuhurihim. Kwa hiyo ile watu walioiba wizi nini watabeba mabegi yao ya wizi, watakuja nayo migongoni siku ya Kiyama. Yani kwa maana mabegi na mizigo ya madhambi watakuja nayo siku ya Kiyama.
Kwa hiyo ni khizaya ya hali ya juu. Watu watapata khizi siku ya Kiyama, watu watafedheheka siku ya Kiyama, yauma tubla sarair. Sasa watu wanachukulia mambo madogo bwana, mimi nikiiba yeye atajuaje hapa? Nani ajua? Si mimi tu nimeona, mimi mwenyewe tu basi. Kuna kiyama, kuna siku ya Kiyama watu watakuja, kila mmoja atakuja atabeba mzigo wake na amali zake. Huyo mwizi huyo aje, huyo huyo naye ni mwizi, nimemuona jamani, watoto wa kuona wewe. Kila mmoja na mambo yake, lakini watu watafedheheka kwamba fulani kaiba kitu fulani, fulani ndiye kamuua mtu fulani, fulani ndiye kafanya jambo fulani. Muda wa kuwa hujatubia hutostiriwa, muda wa kuwa hukufanya tauba hakuna sitra ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wale ambao wamefanya mambo maovu kisha wakafanya tauba, Allah yukaffir anhum sayiatihim, anayaziba yale maovu yao. Yukaffir anhum sayiatihim, Allah anayaziba yale maovu yanayofanya watu, inakuwa kama vile hawakufanya kitu kwa sababu ya tauba. Tauba inafuta kila kitu na Allah anasitiri yale madhambi, na ndio maana ya takfiru sayiat, yaghfiru dhunuba wa yukaffiru sayiat. Allah anasamehe madhambi na anayasitiri yale maovu, anakusitiri. Sasa ukipata sitara ya hapa duniani kisha ukafanya tauba, upata sitara ya akhira, ni sitara kubwa sana, kwa sababu hakuna atakayefurahi siku ya Kiyama kuja hata na nusu ya dhambi. Hakuna atakayefurahi kwamba hii nayo ni dhambi yako, kwa sababu watu kila mmoja atakakuwa mbali na madhambi. Aliposemaje Allah tabaraka wa taala katika suratu Ala Imran? Nani ana ushahidi? Aya imeanza mwanzo. Mimi nimeuliza nyinyi nyote, mbona mmeanza kimya? Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo itakuta kila nafsi ilichotenda katika khairi imehudhurisha kwa mbele yake. Wama amilat min su, na yale aliyoyafanya katika maovu. Tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan, bainahu wa bainaha au bainahu wa bainaha, bainahu bainaha wa bainahu wa amadan baida. Naam, bainaha wa bainahu amadan baida wa yuhadhirukum Allahu nafsa. Allah tabaraka wa taala asema, na yale aliyofanya katika maovu pia mtu atakwenda kuyakuta, na mtu atatamani lau kwamba baina yake yeye hiyo nafsi yake, lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, kungekuwa na masafa marefu kabisa, asingeyaona matendo yake yako. Ukienda huku uko nayo yamekuandama namna hii, hayatoki, wewe na yeye, yeye na wewe. Kumbe yule ilikuwa ndo kazi yake. Do, watoto wajua kwamba mtu fulani ndio kazi yake hii. Sasa ni khizaya. Sasa si kwa maana upate khizaya tu na fedheha tu ya kawaida. Fedheha yenyewe inakuja kwa maana kwamba utaadhibiwa pia siku ya Kiyama, na itatajwa kwamba wewe waadhibiwa kwa lipi. Mtu akiona ndugu yangu, kumbe wewe uko hapa, si tulikuwa tusali pamoja wewe. Wewe si ndio ulikuwa mtu fulani ukifanya hivi wewe. Bwana, shetani bwana. Akaa na shetani wako katika moto. Sasa tutahadharisha wale watakao wajiepushe na mambo machafu ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza, na yule atakayetokewa amefanya lolote katika hayo, faman alamma biha, atakayelikusanya au atakayelifanya katika hilo, katika hayo machafu, falyastatir bisitri llahi, na ajisitiri kwa sitra ya Allah, ajihifadhi na ajisitiri kwa ile sitra aliyopewa na Allah. Waliyatub ila Allahi taala, na atubie kwa Allah. Fa innahu, kwa sababu mambo yalivyo hapo, ha dhamiri, fa innahu dhamiri ni hali wa shani, wanasema fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, hakika hali wa shani, man yubdi lana safhatahu, atakayetudhihirishia sisi, yule atakayetudhihirishia sisi hakika yake, janib alwajhi, upande wake ule, yani atakayetudhihirishia sisi ule undani wake, dhambi yake akadhihirisha. Faman yubdi, man yubdi lana safhatahu, atakayetudhihirishia sisi dhambi yake, nuqim alayhi kitab Allahi taala, tutamsimamishia juu yake kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa maana tutamsimamishia hukumu iliyotajwa ndani ya kitabu, hatutakwenda kinyume na kitabu. Kama ikiwa ni wizi na akadhihirisha, jamani mimi nimeiba, jamani mimi nimeiba, akatoa ushahidi, ataambiwa alete ulichokiiba, ushahidi ndio huu hapa, mkono tap. Nuqim alayhi kitab Allah. Kadhalika Amali nyingine ambazo zina hududi kama zina, shurubu lkhamri. Hizi simu zenu mkizileta hapa zizimeni bwana. Tayib. Allah tabaraka wa taala, kwanza hadithi inafahamisha kwamba hadithi inatufahamisha hadithi hii ambayo ni hadithi ya mwisho katika mlango huu, sheria ya Kiislam na Allah tabaraka wa taala anamtaka mwenye kufanya dhambi aistiri nafsi yake. Kwa mujibu wa hadithi hii, kwa sheria hii ya Allah tabaraka wa taala inamtaka mudhnib, mwenye kukosea, anayefanya madhambi, anayekosea akamwasi Allah tabaraka wa taala, anatakiwa an yastura nafsaha, aistiri kwanza nafsi yake, wayatuba ani dhamb, na atubie kuiacha dhambi hiyo, fima bainahu wa baina rabbihi, katika yale madhambi ambayo ni baina yake yeye na Mola wake, kwa sababu Allah subhanahu katika sifa zake na katika majina yake ni Ghafurur Rahim. Ghafurur Rahim. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi, na yeye ndiye Allah ambaye anazikubali tauba kutoka kwa waja wake. Wa yafu ani sayiat, na anasamehe mambo maovu, anayasamehe Allah tabaraka wa taala. Ukiomba msamaha ukalia kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anakusamehe na wala hakuna chochote kinachojiri. Msamaha wa Allah tabaraka wa taala unapita ikiwa wewe umekubali tauba, umeomba tauba kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na Mtume swalla salam ndio maana alikuwa hapendi na wala hakubali, hawapatilizi, hawataki watu wakiri wao wenyewe. Na ndio maana pale alipokuja Maiz bin Malik katika hadithi tutangulia kuisoma, Mtume swalla salam kana yu'rid anhu, akimpuuza wakati mwingine, akija huku angalia huku, ya Rasulullah inni zanaitu fatahhirni, katika riwaya, au faaqim alayya alhad, ya Rasulullah nimezini, nisimamishie hadi. Mtume swalla salam ampuuza, anaangalia sehemu nyingine, kwa sababu atakiwa ajistiri nafsi yake. Mtume swalla salam akamwambia stiri nafsi yako. Mwisho kabisa akamwambia la'allaka qabbalta, huenda wewe ulibusu tu, walaallaka ghamazta, au ulimgusa tu mwanamke, walaallaka nadharta. Sema ya la ya Rasulullah, mimi najua zina, nimezini, sijagusa wala sijabusu, mimi nimefanya zina. Faqim alayya alhadd. Umeelewana? Kwa hiyo ikiwa imethibiti kwa mtu amekiri yeye mwenyewe, basi atasimamishiwa haddi. Allahu almusta'an, nasalu Allah alafia wassalama. Na'udhu billahi min mudhillati alfitan ma dhahara minha wa batan, wa na'udhu billahi min fitani ad-dunya, min fitnati al-mahya wal mamat, min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Kwa sababu dunia ina fitan. Kwa watu watakana wamwombe Allah tabaraka wa taala wape hifadhi, awakinge kizazi hiki kinachoinukia sasa hivi. Fawahishi zimedhihiri kwa kiasi kikubwa na fahisha nyingine zinatisha kama amali za qaumu Lut. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Leo watu wanaofanya matendo ya qaumu Lut wanadai haki zao na wao. Katika baadhi ya mataifa wako huru, wana vibali vyao, wana siku zao za maandamano na wanafanya matendo yao barabarani katika viwanja vyao maalum, wakusanyika. Leo ndio siku yetu, watu milioni 1 watoka huko Canada, wapi, watu wanafanya hivi, wanafanya matendo yao kwa Lut katika magarden na wapi, sawa tu na haki zao. Je, bali wakitaka kuoana waozeshwe. Bali baadhi ya makanisa yamepitisha kwamba watu wa jinsia moja wanaweza kuozeshwa. Mtu akienda pale, huyu mume wangu huyu nataka kunioa, mtaka kuoana, eh? Sawa, basi mfanye taratibu, mkifika pale muozeshwe, huyu mume huyu mume, lakini huyu ni mume huyu mke. Qatalahumullahu anna yufakun. Na mambo haya yatafika huku kwetu kwa sababu nasallallahu alafia wassalam, kwa sababu ni mambo nayo yamefunguliwa mianya, watu wanaiga kwa kasi. Sasa katika serikali watapenya watu wa sampuli kama hii, mashoga watakuwemo na mabasha watakuwemo, wote watakuwemo, wamejazana katika maserikali na katika wapi, huyu adai haki hii na huyu adai haki hii. Sasa akiambiwa bwana, tunataka haki zetu. Sasa yeye ni kiongozi tayari, naye kati yeye afanye matendo ya kaumu Lut, atasema wapeni, kumbe naye yumo. Nasallallahu alafia wassalama, nasallallahu alafia wassalama. Tayib, maswali kama yapo. Naam.
Yule ambaye anafanya kaumu Lut, kwamba Akishafanywa hivyo ina maana ndo toba pale au ndo
Hiyo ni haddi. Haddi ni kafara, lakini kuna tauba, lazima mtu atubie, lazima mtu atubie, na kabla ya kufanywa hivyo ataambiwa atubie, tubu ila Allah. Akitubia fabiha wa neema, lakini ni kafara. Haddi ni kafara ya kufuta madhambi, yale madhambi mtu aliyofanya baina yake na Allah tabaraka wa taala. Naam,
Kuna wanawake ambao wanafanya kazi ya kuendesha mabasi ya nini ya abiria. Je, nao wanafanya kazi za wanaume au
bila shaka,
ni haramu?
bila shaka. Naam.
sasa katika swali la dhambi. Wale wazinifu ambaye ni mtu ambaye kashaoa au kashaolewa, baada ya kufanya madhambi yake, labda kusikia nasaha, kusikia kama hivi kwamba dhambi ambayo ni kubwa, akapata watu wanatoa hamasa kama sasa hakuna dola, akamwambia bwana, hiyo haki yako mkimbie, utakuwa umesalimu. Yeye kwa jambo hilo akaliaminia na akalikubali, akasema hakuna tatizo. Wakamchukua wakamtafutia tafuta sehemu ambayo hakuna watu ambao wanaona, wakampiga wakamuua. Itakuwaje?
Wanaotakiwa wakamatwe nao wauawe, hawana mamlaka kumuua mtu kwa sababu kuna taratibu zake, si masala kumpiga mtu na kumuua. Watu wapigani kienyeji bwana,